Ulivyoichangamkia kama utakuja kuipata tena. Au mshikaji jogoo wa wiki, yani friji aligandishi.
Wewe acha tu. Ninapokuwa wenyewe nawaza huo utamu sijui anaupata nani sasa hivi.
Sasa kwa nini ulifanya maamuzi ya kuolewa bila kunishirikisha?
Sio kwamba nilifanya maamuzi ya kuolewa bila kukushirikisha Billy. Ila mimi nilifanya vile kwa ajili ya kumsaidia baba yangu.
Kumsaidia babako kivipi?
Yaani baba yangu alifanya uamuzi wa kuniozesha mimi bila kunishirikisha chochote. Mimi nashangaa tu anadaiwa pesa milioni 2 kwa ajili ya mahari yangu. Na ikanilazimu mimi nikubali kuolewa na huyo mtu, lakini mimi sina hisia naye.
Kwa shilingi milioni 2 ndio imekufanya uolewe? Kweli unashindwa kunishirikisha mimi kwa sababu ya milioni 2? Au kwa sababu sina pesa, naishi maisha ya loko? Eh? Milioni 2 kweli usinishirikishe mimi?
Billy, milioni 2 wewe unaitoa wapi? Ndio sababu imenifanya mimi nishindwe kukuambia.
Huyu jamani nani?
Ni mfanyabiashara tu. Biashara zake zimeendelea, ni ana pesa sana.
Mimi nitailipa hiyo milioni 2. Nitakopa, nitafanya vyovyote, nilipe.
Kweli?
Ndio. Ili tuwe wangu tena. Sawa. Basi tuondoke. Mimi nadhani niishie hapa kwa sababu utawala wangu ni huku. Kuanzia huku ugenini sijulikani. Au unasemaje?
Sawa.
Kwa hiyo umeamua kusimama na ule mshikaji pale, si ndio?
Hapana Goli usinifokee.
Hivi kwa nini unanizalilisha wewe? Mimi nimekuoa, subiri usiongee. Umeshafanya makosa kwa hiyo usiongee. Mimi ndo natakiwa kuongea, sawa? Mimi nimekuoa. Hivi rafiki zangu wakiniona umesimama na kile kijamaa pale wana maana gani? Kwa hiyo nimekuoa ili mradi mimi unitawale, si ndio?
Hapana Sasa usinifokee mbele za watu.
Sasa kumbe una maana gani? Hauruhusiwi kusimama na mtu yoyote. Vile kama vile unanizalilisha, unaona ile haki sasa? Hayo mambo ya kipumbavu tena ukiendelea kujibiza nitakufumua.
Sikia bro. Kila mwanadamu ana kurasa mbili, nyeupe na nyeusi. Sasa usitaki kujua ukurasa wangu mweusi umeandikwa na maandishi gani.
Wewe ni kama nani ambaye unazuia kofi langu ambalo linaenda kumpiga mke wangu kipenzi ambaye nimemtolea mahari pesa nyingi sana.
Mimi ni nyuki, tena nyuki wa kiume ambaye siwezi kuvumilia kuona unaharibu wangu ambao kila siku nalimwagilia.
Eti nyuki wa kiume. Wewe ni nyuki shoga bro. Kama hii nyuki wa kiume. Na hata hapa kwenye shamba langu kisha mtokea.
Billy, ni mume wangu huyu.
Basi mwambie mume wako asijaribu kuzuru mbele yangu. Utakuja kumharibu.